Loveness hali inazidi kuwa mbaya kwake mpenzi mtazamaji, na hii ni baada ya Christina Mchai kumwekea sumu Loveness pasipo Loveness kujua. Kwa hiyo leo hii tunakwenda kumpoteza Loveness, dada wa kazi ambaye mwanzoni tulikuwa na matarajio kwamba anakwenda kuolewa na Kevin, mpenzi mtazamaji. Sasa mpenzi mtazamaji, wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Je, Loveness atapona ama vipi? Lakini vipi kuhusiana na Christina? Unatamani Christina apate adhabu gani, mpenzi mtazamaji? E bana, nikusihi mpenzi mtazamaji, yote utakwenda kuyapata katika hii video. Yaani yote utakwenda kuyapata mwishoni mwa hii video. So mpenzi mtazamaji, usisahau kwenda na hii video mpaka mwisho. Lakini sasa mpenzi mtazamaji, wakati na kusubirisha ili kuyapata yale matukio ambayo yamebeba mambo yote kuhusiana kinachokwenda kujitokeza, ni kusihi mpenzi mtazamaji, usisahau kwanza kufanya jambo moja ambalo ni muhimu sana kwako. Kama kweli unampenda Loveness na unatamani Loveness aweze kupona, basi usisahau kuonesha upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe, maneno meusi chini ya hii video. Ukibonyeza alama neno subscribe, basi itakuwa rahisi zaidi kwako kupata taarifa na notification kuhusiana na mwendelezo wa tamthilia yetu ya Mtoto wa Bosi na Mfanyakazi Wake. Lakini mpenzi mtazamaji, baada ya kubonyeza alama neno subscribe, usisahau kuacha komenti yako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Christina. Wewe unatamani Christina apitie adhabu gani, mpenzi mtazamaji? Yes, unayo nafasi na unao muda mwingi wa kuacha komenti yako. Kama unatamani Christina afie jela, unaweza ukaacha komenti yako kwamba mimi natamani Christina afie jela kutokana na ameweza kunifanya mimi nikose la au nikose kuitizama movie ya Mtoto wa Bosi kwa sababu Loveness kwa tunamtarajia kwamba anakwenda kuolewa na Kevin, ndio hivyo amedanja katika wakati ambao sisi kwa bado tunamtaka, tunatamani na tunamhitaji kumuona katika mwendelezo wa tamthilia yetu ya Mtoto wa Bosi. Bana mpenzi mtazamaji, bila kupoteza bando lako, najua umebonyeza alama neno subscribe. Baada sasa ya kubonyeza alama neno subscribe na kuacha komenti yako na kutufollow TikTok kwa wale wanaonifuatilia TikTok, mpenzi mtazamaji, twende sasa mbele. Twende mbele tukatizame yaliyomo ndani mwa movie yetu na tukatizame utabiri kuhusiana na mwendelezo wa tamthilia yetu ya Mtoto wa Bosi. Tukiwa tunazidi kuitizama tamthilia mpenzi ya Mtoto wa Bosi, anaonekana Loveness akiwa amegaragara chini sebreni, naona akiwa amegaragara chini huko Christina akiwa anachekelea pembeni, na hii ni baada ya Christina kumwekea sumu. Na chanzo nahisi wengi mnajua kwamba Christina ana wivu za kimapenzi, ana force penzi lake kwa Kevi pasipo kupendwa. Mpenzi mtazamaji, swi tunaelewana mpenzi mtazamaji, leo nimeona si vyema niwaletee baadhi ya matukio ambayo umekuwa ukiyakosa ili uweze kuyajua, na then ukiyajua naamini utazidi kuendelea kuifuatilia Mtoto wa Bosi, mpenzi mtazamaji, mpaka mwisho, mpaka kieleweke, mpaka Loveness aweze kupona. Sasa iko hivi, wakati Loveness yupo sebleni bana, amegaragara chini, naona Christina akawa anatafuta namna ya kufanyaje, ya kuzidi kumfanya, yani si unajua kwamba ashindilie zaidi Loveness awahi kupoteza. Lakini wakati Christina anazidi kuonesha hali hiyo, naona ghafla anaonekana nani? Dennis. No, anaonekana Otims, no, anaonekana Boni. Mpenzi mtazamaji, Boni anashangaa kumuona Loveness akiwa chini, ikambidi Boni sasa awai kumbeba Loveness. Anampigia Kevi simu kwamba Loveness yupo mahututi, ajielewe, hatujui kama atapona. Kevi ikambidi afunge ofisi mapema, yani haraka iwezekanavyo. Kevi akawahi pale kwa sababu anamwahi mpenzi wake, mwanamke ambaye amekuwa akipambana ili apate kumwoa. Unaona sasa alichokifanya Kevi bana, ikambidi close ofisi yake na kuelekea direct nyumbani kwake, huku akiwa anaonyesha hisia ya huzuni, haelewi, amechanganyikiwa, haamini yaliyomkuta baba yake leo hii anakwenda kumkuta mpenzi wake, na akawa anawaza ni nani ambaye ameweza kunifanyia hiki, huku akiwa anaapa kwamba yeyote ambaye ameweza kusababisha huu ubaya, yeyote ambaye ameweza kumzuru mpenzi wangu, basi sitomwacha salama. Mpenzi mtazamaji, je, unadhani hii hali ambayo anaionyesha Loveness, anaionyesha Kevi, unadhani Christina itakuwaje yani hapo? Mpenzi mtazamaji, unayo nafasi ya kuacha komenti yako mpenzi mtazamaji, lakini wakati unazidi Kuyasubiri matukio juu ya Christina Kevi, ni kupitisha katika upande mwingine wa Dennis. Yes. Yeah, Dennis kijana ambaye mwanzoni alikuwa akijiita kijana shujaa kwa sababu ameweza kuitapeli familia ambayo imekuwa ikimsaidia, tuseme ikimeskoti, unaona, familia ambayo imeweza kumsomesha mpaka anakuwa mwanasheria, unaona. Kwa hiyo leo hii bana Dennis hali yake sasa nakwenda kukupa feedback kuhusiana na Dennis. Je, Dennis yupo katika hali gani mpenzi mtazamaji? Bana Dennis ni kwamba yupo katika hali mbaya sana mpenzi mtazamaji, na wengi sana mlitamani kumuona, najua mlikuwa mnatamani kumuona Dennis akipitia hali hiyo mpenzi mtazamaji. Dennis akiishiwa pesa, mlikuwa mnatamani Dennis kumuona akiishi maisha magumu. Sasa.